Naam, ebana, mambo vipi? Kama kawaida tunaendelea kukusogezea information zote zinazo trend na kumeki headline. Unachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha unabonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Jiulize ni kwa nini walio wengi ambao wamejitokeza katika mahakama kusikiliza mwenendo wa hukumu ya kesi inayomkabili Lengai Ole Sabaya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai wamekuwa wakionyesha nyuso za huzuni huku wakilia na kububujikwa na machozi. Lengai Ole Sabaya ni mtu wa namna gani? Lengai Ole Sabaya aliishi vipi na watu hawa? Tofauti na siku nyingine alipoletwa mahakamani, Lengai Ole Sabaya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai, Lengai Ole Sabaya alionekana mwenye kujiamini na matumaini pale alipoletwa kusikiliza hukumu ya kesi yake kabla haijaahirishwa. Sabaya anayekabiliwa na kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha alifikishwa mahakamani saa 3:45 asubuhi kwa kuchelewa tofauti na siku nyingine. Kuchelewa huko kulielezwa kumetokana na hitilafu ya gari lililomleta ambalo hata wakati wa kuondoka mahakamani lilikwama tena, hali iliyolazimisha kiongozi huyo wa zamani apandishwe kwenye gari lingine akiwa amevalia fulana nyeupe huku akionyesha uso wa tabasamu. Sabaya aliwaambia ndugu zake waliofika mahakamani kusikiliza hatima yake kuwa, watu wa Mungu niombeeni, msiwe na hofu, Mungu atajibu maombi yenu. Tunaona namna ambavyo moyo wa mwanaume unakuwa unabubujikwa damu ndani kwa ndani, lakini anaonyesha uso wa furaha na ukakamavu mbele ya nduguze ambao wamejitokeza katika viunga vya mahakama kwa ajili ya kutaka kujua hatima ya ndugu yao ikoje. Na raia wengi kabisa wamejitokeza huku wakionyesha masononeko makubwa, ambapo wote wanapenda zaidi kujua nini hasa ambacho kinaenda kujiri katika shtaka linalomkabili Lengai Ole Sabaya. Ukumbi wa mahakama ulikuwa umefurika watu tofauti na siku nyingine, wakiwamo ndugu wa mshtakiwa huyo, maofisa usalama na makada wa vyama vya siasa. Mshtakiwa Sabaya na wenzake Sylvester Nyengu, Daniel Mbula wanakabiliwa na mashtaka matatu ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Wanadaiwa kuiba shilingi milioni 2.769 mali ya mfanyabiashara Mohamed Saad na shilingi 390,000 kutoka kwa diwani wa Sombetini Bakari Msangi katika mtaa wa Bondeni baada ya kuwatisha kwa bunduki na kuwapiga. Pia wanadaiwa kuiba shilingi 35,000 na simu ya mkononi aina ya Tecno kutoka kwa Ramadhani Rashidi. Endapo watatiwa hatiani, Sabaya na wenzake watakabiliwa na adhabu ya kifungo cha miaka isiyopungua 30 jela. Na ndio kitu ambacho kinawafanya ndugu pamoja na rafiki na jamaa wa Sabaya kuwa na huzuni kubwa sana pindi wanapowasili katika viunga vya mahakama, huku wakihofia ndugu yao huyo aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya kama pengine hukumu yake inaweza ikawa miaka 30 jela. Juzi mama yake Sabaya alionekana kuwa mwenye huzuni nyingi huku akilia, tofauti na siku nyingine alipohudhuria kesi dhidi ya mwanaye. Alionekana kububujikwa machozi ndani ya chumba cha mahakama na nje baada ya kesi kuahirishwa. Hata hivyo, baada ya kesi kuahirishwa, watu waliendelea kubaki katika viwanja vya mahakama huku Sabaya na washtakiwa wengine wakiwapungia mikono ikiwa ni ishara ya kuwaaga wakati wakirudishwa mahabusu. Ulinzi ulikuwa umeimarishwa nje na ndani ya mahakama huku baadhi ya askari magereza wakiwa wamepanda juu ya mapaa ya majengo ya mahakama. Hukumu hiyo ilitarajiwa kutolewa na hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha Odila Omolo baada ya kusikiliza kesi dhidi ya Sabaya na wenzake wawili kwa miezi miwili na nusu.
Hatima ya Sabaya ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na watu wengi kutokana na umaarufu aliojipatia wakati akiwa mkuu wa wilaya ya Hai, kutokana na staili yake ya uongozi iliyowagusa watu wengi kwa namna tofauti tofauti. Tangu kufikishwa mahakamani hapo kwa mara ya kwanza Juni 4, kesi dhidi ya Sabaya imekuwa ikivuta watu wengi wa Arusha na maeneo ya jirani. Hakimu mkazi mfawizi wa mahakama ya wilaya ya Arusha Amali Mushi aliahirisha hukumu hiyo akisema haijakamilika. Alisema maamuzi hayajakamilika kuandaliwa, yatakuwa tayari Oktoba 15 mwaka huu. Nje ya mahakama. Baada ya kesi hiyo kuahirishwa, washtakiwa hao waliondolewa mahakamani hapo saa 4:29 na kurudishwa mahabusu ya gereza la Kisongo. Baadhi ya watu waliokuwa wamefurika nje ya mahakama walionekana kutabasamu huku wengine wakilia. Wakizungumza baada ya kuahirishwa kwa kesi hiyo, watu hao walisema wanaamini haki itatendeka. Bernard Kasana ambaye ni kada wa Chama cha Mapinduzi CCM maarufu kama Trump alisema wamekuwa wakifuatilia mashahidi wote na vielelezo vya kesi hiyo tangu mwanzo. Huyo ndio Lengai Ole Sabaya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai. Nini maoni yako kuhusiana na mwenendo wa kesi ya Lengai Ole Sabaya? Je, wewe ni miongoni mwa wale ambao wanamwombea mema Lengai Ole Sabaya, Mungu amnusuru katika kile ambacho kipo mbele yake, ama wewe ni miongoni mwa watu wanataka Lengai Ole Sabaya ahukumiwe miaka 30? Dondosha maoni yako kwenye comment section. Naam, ebana, mambo vipi? Kama kawaida tunaendelea kukusogezea information zote zinazo trend na kumeki headline. Unachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha unabonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Jiulize ni kwa nini walio wengi ambao wamejitokeza katika mahakama kusikiliza mwenendo wa hukumu ya kesi inayomkabili Lengai Ole Sabaya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai wamekuwa wakionyesha nyuso za huzuni huku wakilia na kububujikwa na machozi. Lengai Ole Sabaya ni mtu wa namna gani? Lengai Ole Sabaya aliishi vipi na watu hawa? Tofauti na siku nyingine alipoletwa mahakamani, Lengai Ole Sabaya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai, Lengai Ole Sabaya alionekana mwenye kujiamini na matumaini pale alipoletwa kusikiliza hukumu ya kesi yake kabla haijaahirishwa. Sabaya anayekabiliwa na kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha alifikishwa mahakamani saa 3:45 asubuhi kwa kuchelewa tofauti na siku nyingine. Kuchelewa huko kulielezwa kumetokana na hitilafu ya gari lililomleta ambalo hata wakati wa kuondoka mahakamani lilikwama tena, hali iliyolazimisha kiongozi huyo wa zamani apandishwe kwenye gari lingine. Akiwa amevalia fulana nyeupe huku akionyesha uso wa tabasamu, Sabaya aliwaambia ndugu zake waliofika mahakamani kusikiliza hatima yake kuwa, watu wa Mungu niombeeni, msiwe na hofu, Mungu atajibu maombi yenu. Tunaona namna ambavyo moyo wa mwanaume unakuwa unabubujikwa damu ndani kwa ndani, lakini anaonyesha uso wa furaha na ukakamavu mbele ya nduguze ambao wamejitokeza katika viunga vya mahakama kwa ajili ya kutaka kujua hatima ya ndugu yao ikoje. Na raia wengi kabisa wamejitokeza huku wakionyesha masononeko makubwa, ambapo wote wanapenda zaidi kujua nini hasa ambacho kinaenda kujiri katika shtaka linalomkabili Lengai Ole Sabaya. Ukumbi wa mahakama ulikuwa umefurika watu tofauti na siku nyingine, wakiwamo ndugu wa mshtakiwa huyo, maofisa usalama na makada wa vyama vya siasa. Mshtakiwa Sabaya na wenzake Sylvester Nyengu, Daniel Mbula wanakabiliwa na mashtaka matatu ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Wanadaiwa kuiba shilingi milioni 2.769 mali ya mfanyabiashara Mohamed Saad na shilingi 390,000 kutoka kwa diwani wa Sombetini Bakari Msangi katika mtaa wa Bondeni baada ya kuwatisha kwa bunduki na kuwapiga. Pia wanadaiwa kuiba shilingi 35,000 na simu ya mkononi aina ya Tecno kutoka kwa Ramadhani Rashidi. Endapo watatiwa hatiani, Sabaya na wenzake watakabiliwa na adhabu ya kifungo cha miaka isiyopungua 30 jela. Na ndo kitu ambacho kinawafanya ndugu pamoja na rafiki na jamaa wa Sabaya kuwa na huzuni kubwa sana pindi wanapowasili katika viunga vya mahakama, huku wakihofia.